Nimewatafuta lakini wanasema hawajui chochote, na wengine baadhi yao waliniambia kwamba huyu alishasema atahamisha makazi hapa Dar, lakini si kweli. Uhalisia ni kwamba yuko hapa hapa Dar na amejificha, yuko sehemu na mtoto.
Na mtoto. Tangu yani nahitaji kufahamu kingine. Usije ukaona kama tunakukamia, lakini tunahitaji kufahamu pia.
Ndio.
Kabla ya kuzaa naye ama ya kubarikiwa kupata naye mtoto, mlidumu kwenye huo uhusiano ambao ulikuwa hauna mtoto kwa miaka mingapi, ukamfahamu mpaka ukabeba ujauzito wake?
Miaka 3.
Miaka 3. Na mlikutana wapi?
Tulikutana hapa hapa Dar.
Da. Baada ya kumfahamu kwa miaka 3, ulifahamu kitu kingine cha zaidi tofauti na hiyo miaka 3?
Yeah, nilifahamu kwa sababu unapoishi na mtu lazima unamchunguza, na unapokuwa na mtu lazima ujue kwamba mtu ni mtu wa design gani.
Design ambayo wewe ulioigundua kwa mwenza wako ilikuwa ni ya namna gani?
Mwenzangu design yake, yani ukimuona hivi kwanza ni mtu ambaye ni mkimya sana. Yani huwezi kudhania kwamba anaweza fanya jambo kama hilo. Yani ni mtu ambaye ni mkimya kwa watu, lakini ambapo ukiwa naye karibu wanasema kwamba mke ndo anayemjua mume, lakini wewe na mume ndo anayejua mke. Huwezi ukasema wewe ndugu yake kwa sababu umezaliwa naye ukasema mimi namjua. Hapana, unamfahamu, ila mimi nilimjua zaidi.
Leila, una umri wa miaka mingapi?
Mimi nina umri wa miaka 25.
25.
Na mwenza wako?
Yeye ana 29.
Mtoto wa 2000.
29.